Naam, moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi niweze kuanzia katika eneo la Kanyonyo, eneo la Kitui. Kanyonyo iko pale ukielekea kwa barabara ya Garissa pale Kanyonyo, ambapo sisi tumefikira kwamba wazee wa ukoo mmoja eneo hili waliamua kuandaa kikao kujadili tabia ya mapolo kuwafukuza wake zao kiolela. Inadaiwa kwamba wazee walichukua hatua hiyo baada ya kugundua kwamba mabarubaru wengi waliokuwa wameoa walikuwa wakiishi bila wake zao. Yaani vijana wanaoa alafu wanafukuza wake. Wake ndio shida ama vijana hao ndio matatizo? Na mmoja alisema hivi, kama ulikuwa umeoa na ukamfukuza mke bila sababu yoyote, lazima umrudishe haraka. Mzee mmoja alifoka. Na Ruza asema kwamba wazee waliwafokea mapolo huku wakitishia kuwachukulia hatua kali. Sema hii ni tabia lazima ikome. Yaani vijana wanaoaje tu alafu wanaacha wake zao? Ni hawa wake ndio shida kisirani, ama vijana ndio nao ama hawajajipanga, wameshindwa na wamelemewa na majukumu? Naam, tafakari zaidi hilo. Naam, nikitoka kule basi eneo la Kanyonyo kule Kitui, nikavuka milima na mabonde nikaenda mpaka eneo la Rabai kule Kilifi. Rabai Kilifi, kuna masuala kadha wa kadha ambapo basi kuna mazishi ya mkazi mmoja eneo hili yalivurugika baada ya pasta mmoja aliyepasa kuongoza ibada ya wafu kutoweka kiajabu ajabu. Inasemekana kwamba pasta huyo alikuwa wa kanisa alikoshiriki marehemu na alikuwa amekubali ombi la familia kuongoza ibada hiyo. Na ulipofika wakati wa kuanza ibada, wasema kwamba nyenye waligundua, wanasema tuligundua pasta hayupo. Sasa nani ataongoza ibada ya wafu? Ikabaki pale ni kitambo nilikuwa nasema inabaki mashanganye, yani maajabu. Ni kule eneo la Rabai kule Kilifi. Kwa hivyo je, mtazika mtu wenu wenyewe ama mtatafuta plan B? Sijui. Na ni pale ambapo alikuwa anashiriki huyu marehemu. Kwa nini pasta akakataa? Haya, sijui. Naam, tafakari zaidi nami. Nikitoka kule basi nikafika eneo la Manaret kule Sotik, ambapo basi kidosho mmoja hapa alifokewa na babake kwa kuringia mali yake na kutishia kuacha mmewe. Ndio nasema kwamba tangu mrembo huyu aolewe amekuwa akimsumbua sana mmewe, huku akidai babake ni sonko na hivyo basi hana haja sana ya ndoa. Anamwambia hivi, ukicheza nitakuacha, na kwa babangu sitakosa chochote, sitavumilia kukaa hapa, kwetu kuna mali. Yaani kwa sababu kwenu kuna utajiri, unataka mume wako kuwe tajiri, si ungebeba ile mali ukuje nao kwa mume wako? Wacha kumtishia tishia. Anyway, tabia za kiajabu ajabu. Naam, unapotafakari juu ya hayo, ni eneo la Manaret kule Sotik. Nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini. Malindi mjini, inasemekana kuna dereva mmoja, buda mmoja hapa mjini, alimpiga kalamu dereva wake. Ni mzee mmoja alimpiga kalamu dereva wake alipogundua kwamba alikuwa amepanga njama na mpango wake wa kando kumtapeli. Yaani huyu ni mzee, unajua wale wanakuwa na utajiri alafu ana mtu pale. Unajua madereva hujua story, siri nyingi sana za wadosi, yeye ndiye anamdrive, anampeleka kule. Kwa hivyo huyu dereva akatengeneza njama na huyu mwanadada akasema nataka tumpange hivi. Na bahati mbaya sijui mzee ni okay, ni unabii ni uganga, akaweza kujua ukweli, na baada ya kugundua ukweli akampiga huyu dereva kalamu, akasema it's wewe uende kabla unitapeli, kabla uniibie. Haya, siku za mwizi 40. Lakini nawe pia si ukuwe tu mwaminifu kwa ndoa yako, mbona? Maana hata kama umefuta dereva wako kazi sasa hivi, kuna uwezekano mkuu mwingine atakuja tu, na pia hayo hayo yatatokea tena. Kuwa mwaminifu bana, au sio? Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, tafakari zaidi pamoja nami, semezana nami pia. Twasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.